Vipi, karibu sana, tuendelee kujuzana stori mbalimbali ambazo zina trendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Juma Lokole wengi tunamfahamu, ni anajitambulisha kama ni msemaji wa familia ya Kajala wa Masanja, lakini pia ni mjomba wa Paula. Sasa sakata zima la mapenzi au penzi jipya kati ya Paula wa Kajala pamoja na Marioo imekuwa ni stori kubwa sana, lakini hapo awali wengi waliamini ya kwamba Paula anafanya hivyo kumkomoa Rayvanny kwa sababu tu Rayvanny ameonekana amerudiana na Faima. Kitendo hicho design kama kilimuumiza kisaikolojia Paula, kwa hiyo akaamua kutengeneza kama kiki kwamba anatoka na Marioo, lengo tu kumuumiza Rayvanny Vanny Boy Mnyakyusa fulani hivi kutoka Mbeya, na wengi wakaamini hivyo pia. Mange Kimambi kupitia application yake akaposti kwamba hiyo ni kiki tu ya kuandaa ngoma mpya ya Marioo ambayo inakaribia kutoka siku za hivi karibuni. Sasa haikuishia hapo, Marioo akashare video Paula akiwa anacheza, lakini Paula alikuwa amevalia sweta ambalo pia Marioo ashawahi kuvaa. So design kama wameanza mpaka kuvaliana nguo. Na isitoshe tu kwenye hiyo posti Marioo aliweza kuandika caption fulani yenye ujumbe mzito sana wa mahaba, lakini pia Paula akaja kureply pale ya kwamba ana regret, anajutia ni kwamba ni kwa nini alichelewa kumfahamu Marioo. So mahaba ambayo anayapata design kama anaona kama alichelewa sana kuwa na Marioo, lakini ni mwezi umepita tulishuhudia picha za Paula kufunga ndoa. So tunaamini kwamba ilikuwa ni kiki kama jinsi ambavyo Baba Levo aliongea, Mange Kimambi aliongea, kulikuwa hakuna ndoa. Sasa bwana Juma Lokole kututhibitishia ya kwamba Marioo anamla mtoto Paula, ameweza kushare video tatu kupitia ukurasa wake wa Instagram, video ambazo walikuwepo Paula pamoja na Marioo wanakula bata, wanaenjoy, wanakumbatiana, wanaoneshana vitu kwenye simu wakiwa wanachati. So mahaba ni moto sana. Na Juma Lokole baada ya kuposti video hizo aliweza kuandika caption kama hizi hapa ambazo nitakusomea hapa. Kwenye video ya kwanza aliandika cream de la cream, then akamtagi Paula Kajala pamoja na Marioo. Umeona, hii ni video ya kwanza. Hapo walikuwa wamekaa tu Paula na Marioo wanaonyeshana vitu kwenye simu, wanazungumza mahaba, yani penzi limekuwa, unajua siku zote penzi jipya na kuaga penzi la moto sana, so mahaba ni mengi sana. Then akarudia tena akaposti video nyingine wakiwa hapo hapo, Paula design fulani kalala akamwegemea Marioo, alafu Juma Lokole akaandika mkilala msisahau kusali maana maadui ni wengi, alafu kaka vimoji fulani vya kucheka. Then na katika video hii anaonekana Marioo akipitisha mkono kwenye bega la Paula akimkumbatia. Akaposti tena video ya tatu. Baada ya kuposti video ya tatu akaandika mshenga kibabu baku sichezi mbali. Then akaka vimoja hapa vya kucheka, yeye mwenyewe pia akaonekana. Na katika video hii anaonekana sasa Marioo akiwa amelala kwenye kifua cha Paula, Paula akitabasamu, Juma Lokole akijirekodi video. So Juma Lokole hapa akaandika kwamba mshenga kibabu baku sichezi mbali, raha ya uba udekezwe na sio maigizo ya futuhi, na wapenda sana, kamtagi Paula Kajala pamoja na Marioo. Comment za mashabiki wadau ambao walikomenti hapa kwenye hii posti ya Juma Lokole baada ya kuposti video hiyo, Marioo akiwa yupo kwenye kifua cha Kajala, nikimzungumzia Paula wa Kajala. Wengi wametoa maoni yao. Huyu wa kwanza ni Stani Bakola, yeye ameandika kwamba ila Juma utafutaji wako ni mgumu sana. Lakini pia mkali wenu yeye akasema kwamba muoneni Omari alivyoregea jamani da. Lakini pia Roger Mastori akasema baadaye anafuata Harmorapa na siku hiyo utaenda kurekodi hivyo hivyo, kwamba baada ya Marioo basi ambaye atafuata tena kwa Paula wa Kajala atakuwa ni Harmorapa. Zeni Meja Kunta akasema Mungu nisamehe sana, sina cha kusema. Huyu mwingine akasema huyu mtoto anatumika sana jamani, sasa hadi afikie ukubwani itakuwaje? Zeni akaka vimoja hapa vya kumwaga machozi. Lakini pia huyu mwingine anasema mimi sio mtaalamu sana wa masuala ya mahusiano, lakini hapa kuna matapeli wawili wamekutana, mmoja anapushi kazi zake, mwingine anahangaika kumuumiza ex wake. Huyu mwingine anasema we Juma kweli hamnazo kichwani, baada ya kuona wivu.
Mwanaume mwenzako anakojoa pazuri, wewe ndo kwanza unaona raha, mbwa wewe. Huyu mwingine anasema Juma, embu toka waache watoto wacheze peke yao bwana. Huyu mwingine anasema da kweli mshenga unajituma. Huyu mwingine anasema penzi limefubaa kama uchi wangu. Huyu mwingine anasema utashangaa ni kiki ya wimbo mpya. Lakini pia anasema alafu mbona Marioo ananyonya kweli? Marioo kuegemea kifua cha Paula anasema mbona kama Marioo ananyonya kweli. Kwa hiyo comment ni nyingi sana. Huyu anasema listi yake ni ndefu sana huyu mtoto, wasanii wanapishana tu, katoka Konde kaja Vanny Boy, sasa hivi yuko Marioo. So maoni ni mengi sana kufuatia hii story ambayo ni mahaba motomoto wanaoneshana tena hapa Paula wa Kajala pamoja na Marioo. Una nafasi ya kutochea maoni yako bwana, kwako naichukuliaje hii, lakini ni kusiku kwa story nyingine nyingi. Make sure kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe na udambu udambu, story nyingi sana ambazo zimekuwa zikizidi kutrendi kunako social.